Shida zangu
Tunatakiwa tukae kikao. Kuna shida gani?
Wewe sio babangu, huwezi kunipangia kitu cha kufanya.
Uweze ukaingia kwenye moyo wangu ukaona jinsi gani ambavyo na feel na kufeel it yani.
Umemaliza ngonjera zako?
Ni aje mwanangu? Kitambo toka VETA.
Sawa shangazi, nimekuelewa.
naimwamini kumbe nyoka, sumu kali sije kimbilia. Moyo umasikini
Una hela.
Mapenzi ni moyo.
ya moyo, moyo zangu, safari ngumu kwangu ya moyo wangu, yeah. Safari ya
Sidhani kama nitaweza.
Amna GREYFIN, kuwa huru. Mimi nakupenda, nakupenda sana GREYFIN.
Kitu Rose.
GREYFIN.
Nikwambie kitu Rose. Naelewa sana hisia zako kwangu. Lakini tayari moyo wangu ushapenda mtu mwingine.
Wanawake wengine, kwa nini lakini?
Lakini ndio hivyo, nishakwambia ukweli.
Unachokipata huko kwangu utakipata GREYFIN. Nitakupa chochote unachokitaka GREYFIN. Nakupenda.
Rose, sio muda wake huu. Yaani mimi ni kama ulichelewa sana yani.
GREYFIN, usiseme hivyo.
Sidhani kama nitaweza.
Hapana, usiseme hivyo, usiseme hivyo GREYFIN.
Kweli kabisa. Nikwambie kitu kimoja. Yaani hisia zako kwangu naziona kabisa. Isitoshe kaka yako ananichukia sana mimi. Basi. Una kingine?
No, GREYFIN, mimi nakupenda. Nimekuita nije nikwambie juu ya upendo wangu kwako GREYFIN.
Bwana Rose. Kwa kama nilivyokuambia Rose, mimi siko tayari kuwa na wewe kwa sasa hivi.
Hapana GREYFIN,
Sipo tayari kuwa na wewe. Mbona kama hutaki kunielewa? Vipi wewe?
hapana GREYFIN, nakupenda.
Siku nyingine usije ukanipigia simu tena. Sitaki.
No, GREYFIN, usiseme hivyo.
Niache.
Hapana GREYFIN.
Rudi kwenye kiti chako.
Safari ya moyo imebeba mambo mengi, uhasama na choyo vimetesa watu wengi. Utafika umechoka, nguvu ya pesa ikizidi hisia, naimwamini kumbe nyoka, sumu kali sije kimbilia. Moyo umasikini wangu, shida zangu, safari ngumu kwangu ya moyo wangu, yeah. Safari ya moyo, safari ya moyo, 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 yeah. Safari ya moyo imebeba mambo mengi, uhasama na choyo vimetesa watu wengi. Utafika umechoka, nguvu ya pesa ikizidi hisia, naimwamini kumbe nyoka, sumu kali sije kimbilia.
Unaelewa? Vipi wewe?
Hapana GREYFIN, nakupenda.
Siku nyingine usije ukanipigia simu tena. Sitaki.
No, GREYFIN, usiseme hivyo.
Niache.
Hapana GREYFIN.
Rudi kwenye kiti chako.
Safari ya moyo, safari ya moyo, moyo, moyo. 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 Yeah.
Wifi. Rose. Wifi. Rose. Wifi. Kulikoni kulala mida kama hii alafu kazini? Nimeshangaa.
Karibu pumzike.
Asante za hapa.
Salama kwema.
Kwema, mbona unyonge?
Karibu.
Asante. Mbona unalala kazini? Eh?
Hapana.
Hapana, wakati nimekukuta umelala. Yaani wateja wanalalamika, yaani siku hizi yani unafanya yani mambo ya ajabu kazini. Eti wifi. Kisa huyo mwanaume ndio unafanya hivyo au? Kuna kingine?
Hapana wifi. Wifi.
Niambie.
Nampenda sana GREYFIN.
Nilijua tu. Ndio ulale kazini. Eh? Huyo mwanaume na kazi ipi bora? Eh? Kazi ni ya kuchezea? Eti wifi yangu, unajua tumegharamia kiasi gani? Eh? Unaanza kupoteza wateja kwa sababu ya mapenzi. Eh? Wifi yangu, yani unanisikitisha kweli yani. Tisha kweli yani.
Wifi. Wifi.
Be.
Mapenzi ni hisia. Moyo ukishapenda mtu, huwezi ukamlazimisha kumpenda mtu mwingine.
Wifi yangu, kipenzi. Sikia nikwambie wifi yangu. Mapenzi yapo. Unaelewa? Wanaume wapo. Eh? Kwa nini huyo akuchanganye namna hiyo? Eh?
Hapana wifi, nikwambie kitu. Nimempenda GREYFIN, sio wanaume wengine. Nampenda GREYFIN wifi.
Nisikilize wifi yangu. Haya mapenzi yapo tu. Wanaume hawa wote wapo sawa, lakini wifi, sikia nikwambie. Hembu tumuombe Mungu basi. Huenda utapata ambaye anayestahili kwenye maisha yako.
Usiseme hivyo wifi. Mwanaume ninayempenda ni GREYFIN. Nampenda sana GREYFIN. Mwanaume mwingine tena yupi wifi?
Huyo mwanaume kakupa nini? Eh? Kakupa nini huyo mwanaume? Kakuchanganya hadi umesahau kazi. Unalala kazini. Sikutegemea kabisa. Hebu potezea bwana.
Wifi. Haya maisha tunaishi, lakini moyo unachagua mtu unayempenda, mtu sahihi kwako. Hata wewe ulimchagua kakaangu kwa kuwa ni mtu sahihi kwako. Ungekuja kuchaguliwa mtu ambaye ni tofauti na wewe, chaguo la moyo wako, ungejisikiaje?
Sikia nikwambie wifi yangu. Nikwambie kitu.
Hata mimi nilipitia, lakini sikufanya hivi kama wewe unavyofanya hivi kazini. Unafikia wakati unalala kazini, unasahau kuwa hii kazi ni ya muhimu, tena inahusu maisha ya watu kweli eh? Je, mtu kaja hapa amejeruhiwa, umelala huko hivyo eh? Utamtibu kweli? Haitakiwi hivyo wifi.
Wifi, naomba nikwambie kitu kimoja. Mapenzi ni hisia. Ukishaweka hisia na mtu, huwezi ukapangua hata siku moja. Na wewe huwezi ukanilazimisha mimi kupangua hisia zangu kwa GREYFIN. Nampenda sana GREYFIN. Siwezi kubadilisha mawazo yangu. Ninampenda sana GREYFIN kuliko kitu chochote.
Haya wifi, mi kilichonileta malalamiko mengi sana huko mtaani eh? Wateja wanalalamiko na wajibu vibaya siku hizi. Nikaona nifike nije nijue nini kinakusumbua. Haya, mi naondoka zangu, ndo hicho tu kilichonileta. Haya, ubaki salama wifi yangu, nakupenda.
Nakupenda.
Haya, punguza mawazo.
Haya.
Kwangu ya moyo wangu, yeah. Safari ya moyo, safari ya moyo, moyo, moyo. Safari ya moyo, moyo, moyo. Safari ya moyo, moyo, moyo. Yeah.
Kwa ndio hivyo shangazi.
Mm.
Mimi masuala kunipeleka VETA, nipigeni tu mawe.
Mhm. Kwa nini?
Au unaweza?
Ah ah. Hiyo inawahusu nyie.
Sasa mtu umesoma miaka 23.
Mhm.
Afu leo wewe tu uende VETA. Mimi siwezi. Ingawa wapo ambao wanaenda. Yaani mtu kwenda VETA ni yeye tu amependa yani.
Sio amependa uchumi.
Sasa ngoja nikwambie.
Sasa kama hivyo miaka 23 umesoma, haya umeajiriwa au kuna chochote unachokipata?
Kwani VETA unaenda kuajiriwa au kujiajiri?
Ndo unajiajiri lakini na hela.
Chukua kazi moja kule ambao wanafundisha VETA.
Mhm.
Tuchukue cherehani.
Mhm.
Hivi kweli mtu amemaliza degree. Leo hii degree sio kwamba ndo wao tu ndo ambao hawana ajira. Wapo hadi masters, hadi maprofesa PhD hawajafanya, hawana ajira.
Iliwa uhakika basi.
Kwenye vitu ambavyo mimi sivikatai, nisikilize shangazi.
Sasa
Yaani mimi kuletwa VETA, ni kwangu mimi sioni ni shida.
Umeshindaje?
Mjomba, shikamoo.
Marahaba, unashindaje?
Safi.
Habari za kwako?
nzuri.
Wale jamaa walifika?
Walikuja ila umepishana nao kidogo. Kajua labda hawajakutafuta kwenye simu.
Ah. Hamna, hajatafuta sasa, ndio maana nimewahi kurudi mapema.
Mm.
Sasa nikawa najua kwamba kuna issue hata maelekezo ambayo nimekuachia.
Ah, mi nilivyowaambia tu katoka, akasema basi tutakupigia simu, ndio maana kuuliza labda uliwasiliana nao.
Sijawasiliana nao.
Ah, au wewe mwenyewe utawapigia tu.
Mlikuwa mnapiga story gani? Unaona mnapiga story, mlikuwa mnaongea nini sasa hivi?
Eti shangazi ananiambia eti wanipeleke VETA.
Ujuzi una mwisho kwa sababu ukiangalia wanasayansi wengi walikuwa ni wazee, lakini walifanya vitu vya ajabu, vitu vingi ambavyo mpaka leo tunavitumia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ujuzi haunaga mwisho, kujifunza. Kwa nini serikali inataka kujifunza? Tujifunze vitu vingine ambavyo vitatusaidia, kwa sababu wameona kwamba soko la ajira limekuwa ni changamoto, lakini mtu akijiajiri mwenyewe inaweza ikamsaidia. Kwa mfano wewe ukiangalia maisha yetu sisi, tunafanya biashara tu, hakuna tunachokifanya tofauti na hicho, lakini tunaishi. Tumekusomesha wewe kupitia biashara hizo unazozifanya. Kwa hiyo naamini hata wewe mfano ukifanya ukiwa na ujuzi wa ziada unakuongezea kwenye soko la maisha, tuseme soko la maisha, kwa sababu tunaishi katika competition, umeona.
Ni kitu cha kawaida. Naomba niletee maji ya kunywa mara moja.
Lakini tajitahidi.
Jitahidi. Jitahidi sana.
Tuangalie tu namna ya maisha yani.
Maisha ndivyo alivyo, maisha ni kupambana. Maisha lazima ufike kwenye wakati unafanya kitu ambacho kinaweza kikakuletea faida. Umeona, kwa sababu usipofanya majukumu yako kama kijana wa kiume, inafika mahali unachelewa katika maendeleo.
Lakini hii sera imekuja nyuma sana yani.
Kwa hiyo GREYFIN, na vipi kuhusu issue yako wewe na Rose imefikia wapi?
Naam. Mjomba. Mimi na Rose. Rose, lakini mjomba, mimi bado moyo wangu uko kwa Sara. Ni kweli yani siwezi nikampenda Rose yani.
Huwezi kumpenda Rose. Kwani huoni dalili kwamba Sara yeye hakupendi? Na ukiangalia Rose kabisa msichana ambaye anaonyesha shauku kabisa anakupenda, na pia naona kama ana nidhamu, Naona kama ni binti sahihi kwako. Mimi kama mjomba wako unaona kabisa. Unajua ukipata msichana ambaye anakupenda wewe, ni bora sana kwako kuliko kung'ang'ania msichana ambaye hakupendi, atakunyanyasa.
Ni kweli mwanangu, Rose anakupenda sana kwa sababu lini hapa juzi alikuja hapa akaja akawa anahitaji, yani anahitaji sana awe na wewe. Alafu ukiangalia familia yao, familia ya matajiri wale wanataka kuwa na maisha ya kimaskini kizazi hadi kizazi.
Hapana shangazi. Yaani mimi nieleweni tu kwenye jambo moja tu. Yaani sijui kwa nini huwa inakuwa hivi yani. Yaani hisia zangu yani zinampenda sana Sara.
Lakini yeye sasa hakupendi kwa sababu unazidi kuteseka. Unazidi kuteseka usiku na mchana. Unataka kufa na huzuni hadi lini maisha yako yote? Maana mnakuona mara nyingi yani una stress, unawaza, unawaza, unawaza. Utawaza mpaka lini?
Mjomba, mimi siwezi nikabadilisha msimamo wangu.
Uwezo kubadilisha msimamo wako. Yaani ikifika hapo mimi nachoka. Nachoka juu ya maisha yako wewe. Kwa sababu ni kijana ambaye nakutegemea. Natamani upate maisha yako yanyooke. Ndio maana familia ile familia iko vizuri. Familia iko vizuri kabisa. Lakini inafika mahali unashinda hata usikie si wazazi wako.
Mimi nisameheni tu kwa hilo wazazi wangu yani. Yaani bado mimi nampenda yani Sara.
Wewe kama shangazi yake, kaa na mwanao, uzungumze naye. Mimi maisha yako kwa kweli mimi nimechoka. Nimechoka kumwelekeza kila siku kila siku. Huyu kijana atateseka maisha yake yote. Mimi nishachoka, nitawaza ngazini. Endelea kuongea naye, mimi nimechoka.
Yeah, moyo, umasikini wangu, shida zangu, safari ngumu kwangu ya moyo.
Mwanangu, kwani shida nini? Eh? Hebu niambie, mjomba wako kaondoka, shida nini?
Shangazi, mimi nikwambie tu ukweli yani. Mimi Sara nampenda. Nampenda Sara kweli yani. Sasa sijui kwa nini mnanilazimisha kwa Rose. Kama angalia vile ni vitu viwili tofauti yani.
Tofauti kivipi mwanangu? Wale ni matajiri, tofauti wake
Sasa shangazi, unanipeleleza hivyo yani, unataka kugundua nini yani?
Ya, uniambie basi, niambie tu ndugu yangu.
Amna.
Niambie mjomba wako kaondoka, we niambie tu, angalau tunaweza tukaongea naye labda kwa upande mwingine.
Shangazi, Sara ni mweupe.
Ah ah. Eh? Kwa shida kumbe ni rangi.
Wewe Rose unamuona kabisa ni mweusi yani. Moyo wangu haujampenda yani. Mimi nimpenda yani Sara yani.
Ni mweupe yani. Hata wewe unaona kabisa mjomba amekuchagua wewe kwa sababu wewe ni mweupe.
Eh, eh. Kumbe ndio hicho unachokitaka. Sasa si ungenong'oneza tu kabla hata mjomba wako hajakasirika.
We, unamjua mjomba wangu? Ah, mimi mama yangu sana ananiambiaga.
Mm.
Mjomba alipokuwa wadogo hivi ilikuwa ni vita.
Mm.
Kwa hiyo mimi sitaki nizungumze chochote. Acha tu mimi nampenda sana bwana. Ni mweupe yule mtoto.
Uh-uh. Kwa hiyo nataka kuchanganya kara eti?
Sasa watoto wote mimi mweusi, Rose mweusi.
Mhm. Mm.
Watoto wanatoka yani wanakuwa ni mkaa. Ah, unaona, mimi siwezi kweli yani.
Eti ni mkaa. Sasa na kuhusu hela mwanangu inakuwaje hapo?
Sasa wewe ukisema uangalie pesa, pesa pesa zitakupeleka wapi? Kwani pesa tunatafuta ise? Shangazi, pesa zinatafutwa. Yaani wewe kuhusu pesa, wewe usijali. Yaani mimi niko tayari, yaani niko tayari kwa kufanya chochote yani. Kwa upande wa Sara, mimi nitafanya kazi yoyote yani.
Mm. Au ndo unataka uende na VETA kabisa kwa ajili ya Sara?
Ah, aya, Sara akiniambia niende VETA, ah, naenda. Naenda kabisa. Ila masuala ya Rosemary, yaani mjomba kakazana tu Rosemary. Bwana Rose bwana. Ah.
Basi nimekusikia, nitajaribu kuongea na mjomba wako, tunaweza tukakaa naye sawa.
Ukipigwa mimi sipo.
Ah, jamani, hiyo ni kwa ajili yako mwanangu.
Eh, mimi sipo kabisa yani. Ah, ukipigwa mwenyewe mi usio kazima, oh, mjomba wako amesema kwamba eti anampenda Sara kwa sababu ya weupe.
Mm.
Eh, mimi sipo.
Basi nitaongea naye, nitajaribu kuongea naye.
Ah, shangazi.
Basi mimi nikutakia usiku mwema, ukapumzike, maana sasa hivi usiku ushaingia.
Ah, shangazi, mi bado nipo nipo. Wewe nenda tu kapumzike.
Safari ya moyo imebeba mambo mengi, uhasama na choyo vimetesa watu wengi.
Kwa hiyo Sara ndo kama nilivyokuambia yani. Yaani Sara, wewe ni mwanamke ambaye unautesa moyo wangu. Sara, nakupenda sana, lakini moyo wako umekuwa mgumu sana kunielewa. Kwa nini lakini? Kama issue ni hela, mimi nishakwambia ni hela tutazitafuta tu kwa namna yoyote. Sara, nielewe please. Kweli nakupenda sana, ni vile tu uwezi ukaingia kwenye moyo wangu ukaona jinsi gani ambavyo na feel na kufeel eti yani.
Umemaliza ngonjera zako? Hivi wewe mwanaume gani usioelewa? Eh? Kwa nini wewe king'ang'a sana? Nakwambia mimi sikutaki. Yaani sijui unanielewa, sikutaki. Mimi nampenda Tony na Tony anaweza akabadilisha mazingira ya nyumbani kwetu. Sijui unanielewa? Wewe una maisha gani ya kunimiliki mimi?
Hivi kwa hiyo wote ambao wanapendana kwa sasa hivi yani kwamba wenyewe yani kigezo chao kikubwa cha kumpenda mtu ni pesa,
Hey, baba, sitaki ngonjera zako, nishakwambia. Sitaki na sikutaki. Moyoni mwangu yupo Tony.
kwamba kwa hiyo mimi ndo nina nuksi.
Mimi ndo nampenda Tony. Usitaki kunichanganya kabisa.
Kwani
Nimekuheshimu, nimekuja kukusikiliza hapa. Ongea, ukimaliza niondoke zangu, naenda na muda.
naelewa Sara, nimekuita hapa nina akili timamu na najua na wewe pia una akili timamu. Mbona nakueleza lakini kuhusu hisia zangu hutaki kunielewa? Yaani ndo kama hivyo yani, mimi nakupenda.
Umasikini moyo, moyo, safari ya moyo.